Baba Mshedede unyama.
Shwari.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Nimependa sana the way mlipofika hapa kwa umoja. Hii ni ishara kubwa sana. Labda hii ina tafsiri gani kwa wasanii ambao wanatazama hapa?
Wasanii pia si ni wana michezo. Kwa hiyo tumekuja kusupport wana michezo wenzetu ya.
Nashukuru sana Mshedede.
Asante sana.
Hongera sana pia kwa show ya juzi imebamba sana nimeona.
Asante sana, nashukuru sana.
Unashabikia nini sana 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 hapa? Yupi ambaye anakuvutia kwenye masumbwi?
Wewe umekuja kuangalia pambano?
Mimi nataka kusikia unajua kupigana?
Najua tuombe leo.
Kweli? Ulijifunzia wapi?
Sikujifunza kupigana kwa mtaani tu, unampiga mtu na jiwe, ngumi, meno, chepe.
Mara yako mwisho kupigana ilikuwaje?
Nilipigwa na watu sita.
Wewe?
Niliingilia ugomvi wa unihusu, nilipigwa kweli kweli. Kwa hiyo nikaacha michezo ya kupigana, sitaki tena sasa hivi.
Labda tutarajie kuna siku naye pia Mbosso ataandaa pambano lake.
Hapana, achana nayo matarajio si.
Wewe unajua kupigana umesema?
Kupigana sasa napigwa kila siku, najua vipi kupigana.
Nashukuru Mungu.
Asante.
Alafu unaona Mheshimiwa Naibu Waziri anasemana na waziri kakaachana anaangalia simu. Yaani hata mpango naye. Toa picha. Kuna mtu anakaa na hapa anakaa.
Asante sana DJ. Bana, bado tuko live kupitia Azam TV Tanzania. Hapa unapoona sio sehemu nyingine, ni East Africa Commercial and Logistics Center, Ubungo, Dar es Salaam. Hapa ndiko ambako leo tunaisimika knockout ya mama season number 8. Umati kibao, watu kibao wako hapa, lakini muda huu tumeungana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naye ameungana nasi na viongozi wengi wako hapa.
Yes, ni kutokea hapa Ubungo na hivi ndivyo Mfalme Alikiba alivyoingia na amesalimiana pia na Rayvanny kwa namna kubwa kabisa. Hii ni ishara bora kabisa zaidi.
Ya sita imemalizika. Mwisho wa raundi ya sita imemalizika. Nitambua uwepo wa wadhamini wetu ambao si wengine ni Mafia Kedi Store ambao pia wako hapa ndani, muungano wa shirika wetu wengine Silent Ocean, GSM, lakini pia tunao Road One Pharmacy, lakini pia tunafahamu wapo Vunja Bei Group ambao wao wamehusika kununua tiketi za wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Hii ni knockout ya mama, na sasa tunaenda kwenye round ya saba. Ni vita kati ya Oscar Richard pamoja na Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Asante sana Kaylee Nurdin pamoja na timu nzima ya Mafia King Store. Nevatus Mayanja Tege second nje ya ulingo.
Braza Madi, Braza Madi. Braza, neno moja tu usiku wa visasi.
Liende wapi?
Neno moja tu.
Oya.
Bwana vipi? Swali amani.
Fresh.
Neno moja tu kwa mashabiki wote na wanaokutazama Braza Madi.
Tupo hapa kwa sababu ya kuangalia ngumi.
Yes, na tunaona pia uwepo wa Waziri Paul Makonda hapa na wewe pia ukiwa msanii mkubwa uko hapa, ishara nzuri sana hii Madi.
Yeye ndo waziri mwenye dhamana wa michezo na ndio maana unamuona hapa. Lakini pia ukiangalia hapa chini hapa umeona mfaume hii hapa ni Nakos.
Nakos.
Hawa ndo wamiliki. Lete mic sasa. Hawa ndo wamiliki wa mchezo wa ngumi Tanzania. Nakos. Kwa hiyo unapokuwa mshabiki wa ngumi basi lazima uwe mshabiki wa Nakos na uwe mshabiki wa Mfaume Mfaume.
Huyo ndio Madi mwenyewe. Baba mapafu ya mbwa.
Niambie kaka.
Nyama kaka.
Neno moja, tunaona ngumi sasa hivi imekuwa ya namna yake, burudani kama zote, lakini pia watu wamefurika sana hapa usiku wa visasi.
Sasa ila sana ni moja. Neno moja ashamaliza. Kikubwa zaidi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia vile vile tunashukuru waandishi wa habari, kwa kifupi media zote ikiongozwa na Azam TV, pamoja na kuwapongeza Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuletea burudani hii nzuri katika ukumbi mpya kabisa hapa Ubungo. Kwa hiyo tumefurahi, tumeona mapambano mengi, yote kwa yote bondia wetu Oscar Richard ameweza kucheza na tunaheshimu maamuzi ya majaji, marefari na majaji wameweza kutoa draw, lakini kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo wa wazi, tuliokuwepo hapa tumeona nani kashinda, na waliokuwepo na angalia kupitia Azam TV wameona ushindi kwamba umeenda kwa timu Knuckles au umeenda Kinondoni, lakini tunashukuru kwa maamuzi ya majaji.
Okay, naona Madia anawasifia sana, anasema kundi lote hili mnaong'a kwa silver ni wazee wa Knuckles kutoka labda kwamba anatazama hapa akisikia neno Knuckles mtu anaweza akafikiri labda ni ngumi fulani hivi, labda unaweza kutuchambulia hiyo Knuckles inavyokuwa.
Knuckles ni ngumi ambayo yenye mfupa ndani yake. Nje kuna nyama, ndani kuna mfupa.
Hebu tuoneshe hapo, una Knuckles eh?
Ni hii hapa, hii ndio Knuckles hizi.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo unapozungumza Knuckles unazungumza hizi.
Kumbushie enzi zako mtu alivyomeza meno manne.
Mimi ni bondia wa zamani, nimekusha staafu sasa hivi na miaka kama 15 nimestaafu, lakini kipindi changu mimi nilikuwa nawalaza. Huyo Francis Meusho ambaye unayemuona hapa ndio kwa depo langu. Kipindi hicho yeye anacheza na mimi nacheza, lakini nashangaa mwenzangu mpaka leo hataki kuacha ngumi. Yeye atakuja kufia ulingoni hapa. Francis, mimi namshauri Francis Meusho hakikisha kabisa miaka aliyofikia anastahili kustaafu.
Baba
Sasa nachingangania sisi ni kitu gani? Mafao amekwisha yapata. Siji ni kitu gani pale anachokitaka tena. Lakini nizungumze kuhusu habari ya mechi ya leo. Mechi ya leo bwana, kwa kweli tumeheshimu maamuzi ya majaji, lakini naamini kila mtu ameona nini ambacho kilichotokea. Sisi kama team Knuckles tunapomwandaa bondia wetu tunatumia gharama kubwa sana. Sasa inafika hatua ni mtu, yani watu wachache ambao wanadiriki kuamua wanachokijua wao au kwa kile ambacho wanachokiona tunashindwa kulizika nacho. Japokuwa mchezo kuna kupigwa, kudraw na kushinda, lakini kwa hichi ambacho kilichotokea leo bwana, sisi kama team Knuckles hatujalizika nacho.
mimi nashukuru sana.
Asante sana.